Mtu wa kwanza hapa Tanzania kutuambia ishu ya Feisal kuhitajika Wydad.
Yes.
Sijui mwendelezo wake umeishia wapi, ndugu ripota?
Yeah, kulikuwa na hiyo issue ya Feisal kutakiwa na Wydad, na kusema kweli kocha Rulani Mokwena yuko serious sana, na nilipata taarifa kwamba baada ya mechi alikuwa na kikao na Feisal cha takriban dakika 40 nzima, anazungumza tu yeye na Feisal. Ameshamuuzia idea nini anakitaka kutoka kwa Feisal. Anayo project ambayo anataka kuiandaa kwa ajili ya Club World Cup mwakani. Unajua Wydad wanashiriki, ni moja kati ya timu tatu ambazo zinawakilisha Afrika, ambao ni Wydad, Ahly pamoja na Esperance de Tunis.
Kutoka Afrika.
Unaelewa? Kwa hiyo Wydad, kwa hiyo Rulani anamuona kama Feisal ni mhimili kwenye project ambayo anaitengeneza. Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza nafikiri kulikuwa na ugumu kwenye namna ya kunegotiate na Azam, kwa sababu Azam alishasema kwamba Feisal anayo release clause, si ndio, ya dola 500,000 kwenye mkataba wake, na dola 500,000 kwa value ya leo, Chatiga na ni mtaalamu sana
Kama
Hesabu.
kwenye exchange rate, eh?
1.2 hivi B, 1.2 B,
Muona vitu.
1.2 B, umeelewa? Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo, Wydad walifika mpaka 1.5.
B
Yaani bilioni 1 na
nukta 5.
Mbona Tiga umesema
nukta 5
0.5.
1.5.
B.
Yani hata ikiwa 1.2 B, yes, ni bilioni 1.2.
Ndio.
Bilioni 1.2.
Na wewe unasema wamefika
Huyo amesema ni hiyo dola
Bilioni
bilioni 1
500,000 ni
1.2.
Dola 500,000 tunaiconvert kwa,
ambayo ni bilioni kwenye inaweza kufika kwenye bilioni 1.2.
yes.
Bilioni 1.2.
Wewe unasema wamefika mpaka bilioni 1.5.
Yes, na nafikiri hiyo
Point 5.
Sasa hiyo si wamevuka?
nafikiri 1.5 ni including mshahara, inaweza kafika, yes, kwenye 1.5, si ndio?
Okay, sawa sawa sawa.
Ndio.
Yes, lakini kwa taarifa pia ambazo nyingine nimezipata ni kwamba baada ya Azam kuwa wamekataa, nasikia Wydad wamerejea tena.
Sasa Wilson hapo Wydad wamerejea tena, lakini naona kiungo mkongwe na nyota, wakati Wilson anaongea kama kuna data huko unazitazama tazama, unatazama kwenye haya ambayo tunaongea ama uko tofauti kidogo?
Wameongeza mzigo manake.
No, najaribu kuwasiliana na watu wangu na vyanzo vyangu vikubwa vya habari.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vinakwambiaje vyanzo vyako?
Muhimu hiyo tusikie.
Waite maestro.
Of course, Uso anakuwa anazungumza vizuri sana. Amezungumza sahihi, naye nimpongeze kwa sababu naye anakwenda kwenda anafika, of course naye ya inafika.
Vyanzo vyake vinafanana kidogo na vya kwako.
Nadhani kumekuwa kuna bado pia kutoka kuna ongezeko la pesa kila mwaka, eh? Amesema ni kutoka kuna kama ongezeko la 50 kwa mwaka, kwa mfano kwa msimu unaofuata ambao unaona kinachoongezeka.
Yes, kwa kila mwaka. Yeah.
Na sio kuongezeka kwa mshahara tu, kitakuwa kinaongezeka na ile signing fee itakuwa inaongezeka. Sio kama unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani signing fee ya mwaka wa kwanza itaongezeka pia signing fee kwa mwaka unaofuata. Ina maana msimu huu, msimu unaofuata kutakuwa kuna mshahara tena mwingine wa bilioni 15. Imefika 81, eh?
Yes.
Kama hivyo. Lakini bado Wydad wakaenda mbele zaidi kwa vyovyote. Wydad wanataka
Mwaka kwanza hiyo mshahara pamoja na signing on fee milioni 81 na signing on fee ya milioni 270 kwenye mwaka wa kwanza.
270.
Kwa mshahara milioni 81.
270 ni ya mchezaji huyo.
Yes.
Sawa, eh?
Wewe Mkalaboko, mshahara wa Feisal ni shilingi ngapi?
Milioni 80 ndio.
Eh?
Nimesema mshahara milioni signing on fee 270.
Ah, hii ni signing on fee. Milioni 270 kwa mwaka wa kwanza.
Mshahara milioni 50 shilingi, sio?
Mshahara milioni 50. Yes. Yeah, huh?
Itakuwa shilingi sasa ya kwetu.
Yes.
Ukiconvert kwenye shilingi.
Milioni 50.
Convert kwenye shilingi.
Milioni 50 na
Yaani hizo hesabu mnazopiga maana yake ni kwamba Wydad wako tayari kuzitoa.
Ndio ofa iliyokuja mezani kwa Azam.
ndio maana yake na wachezaji sio nini, Wydad nadhani wanakuwa tayari kuna mchezaji mmoja captain nadhani wa Mauritania.
Timu ya taifa ya Mauritania.
If I'm not mistaken, ya timu ya taifa ya Mauritania yule Muhsin Boda.
Lakini wamemsajili mwaka huu ambaye kwa anatajwa tajwa fulani hivi kuja Simba sijui nini.
Muhsin Boda, sio?
Boda.
Wanasema with Muhsin Boda na mchezaji mwingine, wako wawili, wachezaji wawili. Kwa hiyo ndio biashara iko hivyo. Lakini sio biashara hiyo peke yake. Kuna biashara ya, of course kuna biashara nyingine pia ya Clement.
Nyingine hivi.
Of course ukiacha hiyo.
Mzize.
Sio Azam ina wachezaji watatu ambao wanatakiwa kuondoka.
Nikwambie.
Faisal.
Sio watatu, wanne, ila mimi nitataja watatu.
Sawa.
Sawa.
Ukimwacha Faisal kuna Jason Fuentes.
Fuentes Mkolombia yule.
Yeah, nadhani.
Beki wa kati.
Ya, huyo ndio ana timu
Jason Fuentes Mendoza.
Mendoza. Huyo ukiacha Wydad, Al Masry wameweka nadhani almost dola 500,000.
Mendoza. Okay.
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Al Masry ya Egypt.
Ya Egypt.
Berkane pia.
RS
RS Berkane, lakini kuna timu moja ya Abu Dhabi UAE. Wao wametoa 5B.
Do.
Yani package yake. Sasa hii huyo mwingine siwezi kumtaja. Hii ina maana kwamba wanataka kufanya haraka haraka, ni project.
project.
Lakini hii je, ina faida au ina hasara? In terms of business kwa Azam FC inaweza kuwa ina faida kubwa sana.
Safi sana sana.
Faida kubwa sana. But Azam wanataka kushiriki vizuri kwenye Champions League, Champions League.
Klabu bingwa.
Ndio maana walipambana kumpata Faisal.
Ndio maana wapambana kupata wachezaji hao waliopo. Kwa sababu kiukweli nadhani kama kuna eneo
Basi tutaka tumuone wachezaji mbalimbali wakitajwa kuhitajika kwenye marisho mapya nje ya Tanzania, lakini wachezaji wazawa tumekuwa na kilio licha ya kwamba wamekuwa na performance nzuri sana. Wachezaji wazawa hawatajwi na wala hawauziki nje. Tatizo ni nini ambalo linakwamisha licha ya kwamba ofa tunazisikia zinakuja mezani Huruma?
Hawatajwi Maziku, mbona watu wametajwa? Kwa sababu kuna
Hawauziki, hawaendi, wanaishia kutajwa tu. Kibu katajwa, kaenda karudi. Faisal kuna songo mbingo za kutajwa sehemu yupo. Vipi kuhusiana na wachezaji wengine? Hivyo Mzize pia anatajwa.
anatajwa Clement.
Kwa nini hawatoki na kwa nini hawapati soko kule Huruma, hasa kwenye performance ambayo wameonyesha msimu uliomalizika wazawa?
No, nafikiri sio kwamba wachezaji wazawa huwa wapate ofa. So lakini unajua mara nyingine ofa huwa zinakuja. Lakini unajua dili mpaka ikamilike haiwezi kuhusu upande mmoja tu. Si ndio? Kuna pande hapo ambazo zinahusika, zinahusu klabu ambayo inamiliki mchezaji, lakini pia itahusu pia upande ambao unamtaka mchezaji, itamhusu na mchezaji yeye mwenyewe. Si unaelewa? Kwa sababu wako wachezaji ambao ofa zinakuja, lakini yeye tu binafsi hataki kuondoka. Hataka kubaki nyumbani Tanzania.
Okay.
Umeelewa? Unajua kama ile changamoto ambayo tumezungumza mara nyingi hapa kuhusiana na coach, tunayo hiyo changamoto pia kwa wachezaji. Umeelewa?
Ndio.
So hiyo pia inaweza kuchangiwa na vitu vingi. Kwamba sometimes mchezaji anaweza kaangalia, unajua sasa hivi ligi yetu pia ni moja kati ya ligi ambazo zinalipa vizuri sana. So pia anaweza kufanya comparison huku anakomtaka wanampa kiasi gani ambacho hapa nyumbani hawezi kupata. Hawa wachezaji wengi ambao wanatoka huko nchi za magharibi wanakuja hapa kwetu, nchi nyingi za magharibi hazilipi vizuri kuliko ni sisi ambavyo tunalipa. Yani Ivory Coast, Ghana, si wapi, si Zambia, nchi nyingi, Nigeria, nchi nyingi sana kwa sasa sisi tunazipita kwenye namna ambavyo tunalipa.
Nigeria huko ndo kumekufa kabisa.
tena hizo Nigeria, nchi za West Africa ni muda mrefu yani.
Yes.
Nchi za West muda mrefu. Sema mentality ya West Africa ni kubwa ni Europe.
Kama ikitoka product ile ambayo ni A, si ndio? Kwa sababu unajua hao wenzetu wanazalisha kwa ajili ya masoko tofauti tofauti.
Ya masoko tofauti ya.
Yaani kuna wanaozalishwa kwa ajili ya kuja nchi kama Tanzania, lakini kuna wanaozalishwa kwa ajili ya kuuzwa kwenye masoko ya nje.
Ndio.
Sasa ile wanaobaki ndani mara nyingi kiasi cha mzigo ambacho huwa kinaingia unakuta sisi tunawabiti kwenye maeneo mengi. Umeelewa? Yes, lakini so far of course ziko taarifa za offer. Unakumbuka last week?